As the BBI continues to gather momentum in the country, ODM leader Raila Odinga took his campaign to Samburu, Kwale County. He urged Kwale residents to pass the bill so as to solve the perennial land problem.
Truth, Justice and Reconciliation Commission Report, TJRC. Ingine inaitwa Ndung'u Land Commission Report, ile ambayo inahusika na mambo ya mashamba, na hata hiyo TJRC yote inasemekana BBI ikipita, yale ya maripoti zote yatekelezwe ndani ya miezi 6. They must be implemented.
Raila reiterated that the BBI report will solve the land problem through the implementation of previous land reports that will solve the historical land injustices. He said that this will be passed 6 months after the document's passage.
Kama kuna watu ambao wamesikia dhuluma ya kihistoria ya mambo ya ardhi ni wa pwani. Hiyo ilianza kwa ile enzi ya Mwarabu, ikapitia enzi ya Mreno, kaja enzi ya Mwingereza, baadaye enzi ya mzungu mweusi.
BBI ina manufaa nyingi sana na viongozi wengi wameongea juu yake hapa. Mambo ya kuleta rasilimali kutoka Nairobi kuja hapa, mambo ya vijana waanze biashara yao na hawatalipa ushuru miaka 7.
He also assured the locals that the blue economy will flourish and hence improve their livelihoods.
Hayo ni mabadiliko ambayo sisi tumeweka kwa BBI.
He added that the BBI will solve the corruption ridden in the country, especially among the self-centered political leaders.
Yale ambayo tulitambua mimi na Uhuru tulipokaa chini, mengine ni mambo ya ufisadi, ufisadi katika taifa letu, hujuma ya mali ya umma ambaye mtu saa ile anaingia pale ni mwembamba kama sindano, lakini baada ya mwaka moja amefura kama kupe.
Faith Anyula for The Loop, K24 News.